Wapendwa watazamaji popote pale mlipo, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bila shaka lazima tujue ya kwamba nia ni biashara kubwa kabisa ambayo wanaifanya wanachuoni wakubwa wakubwa pamoja na Mola wao subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo utawakuta wao katika ibada moja au amali moja wanafanya nia nyingi ili wapate kunyakua thawabu nyingi katika hiyo amali. Na leo na sisi tumewekwa na serikali zetu manyumbani mwetu katika ibada ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, kukaa manyumbani. Tutaweza vipi kushirikiana na wanachuoni wakubwa wakubwa katika kunyakua hizo thawabu, hatimaye tutoke katika manyumba yetu tukiwa na thawabu nyingi, bali mirundo ya thawabu. Na hivi upo nyumbani, nitakupa leo nia nyingi ambazo unaweza kuzileta ili upate thawabu, utoke nyumbani baada ya corona biidhnillahi ta'ala, thawabu nyingi iwezekanavyo. Jambo la kwanza au nia ya kwanza kabisa, aridha biqadai llahi ta'ala wa qadri, ni kwamba ukae nyumbani ukiwa umeridhika na yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuandikia na usalimishe amri yako kwake yeye jalla jalaluhu amman. Nia ya pili ni kutafuta sababu za kinga, kwa sababu Allah mtukufu amekwambia ya ayyuhalladhina amanu khudhu hidhrakum, enyi mlioamini chukueni tahadhari zenu. Na upo nyumbani, weka nia kwamba mimi nipo nyumbani kwa sababu nafuata aya katika kitabu cha Allah, kwa hiyo nachukua tahadhari nisije nikaambukiza. Nia tatu ni kufuata sunna ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, mkisikia kwamba katika ardhi fulani kuna maradhi ambukizi, kwa hiyo msiende huko, na kama mpo ndani msitoke. Na sisi tumekaa majumbani kwetu katika nchi yetu ili tufate sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia hadithi yake sallallahu alaihi wasallam. Nia ya nne, upo nyumbani kwa sababu ya kumtii wali amri, serikali yetu, mfalme wetu. Allah mtukufu anasema ya ayyuhalladhina amanu atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum, enyi mlioamini mtiini Mwenyezi Mungu na mtiini mtume wake na watiini wenye madaraka kati yenu. Nawe upo nyumbani, weka nia kwamba natii serikali ili nipate thawabu ya kutii serikali, hatimaye tamtii mtume na Mwenyezi Mungu. Nia ya tano muhimu na nzuri kabisa miongoni mwa nia ambazo takiwa uzilete nawe upo nyumbani, mpendo mtazamaji, ni kwamba katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam ameashiria kwamba katika majanga kama haya, mtu kama atakuwa hata nyumbani kwake akavuta subra, akataraji thawabu njema zitokazo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akajua ya kwamba hakitompata isipokuwa kile ambacho Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amemwandikia, basi isipokuwa huyo atapata ujira kama ujira wa shahidi. Nia ya sita muhimu na nzuri kabisa pia, mpendo mtazamaji, ni kwamba ulete nia kwamba nipo nyumbani kwa sababu ya kusubiri faraja, kwa sababu hakuna ibada iliko nzuri kama kusubiri faraja itokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye anafariji kila janga na kila baya. Nia ya saba, mpendo mtazamaji, ni kwamba nipo nyumbani kwa sababu gani? Kwa sababu nisije nikawa sababu ya kuambukiza au sababu ya kuambukizwa au kuleta maradhi kwa familia yangu au kueneza maambukizi katika jamii. Nia nzuri iliyoje! Nia ya nane, mpendo mtazamaji, ni kwamba uwe mwenye kumtawakkal ala Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kuamsha chukua sababu zote za kinga, sababu za kujiweka nyumbani ili usiambukize wala usiambukizwe. Hapo inakuja kutawakkal ala Allah subhanahu wa ta'ala, mtegemee Allah. Waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbu, na atakayemtegemea Mola wake subhanahu wa ta'ala Allah basi. Nia ya tisa ni kumuamini Mola wako subhanahu wa ta'ala na kumfanyia dhana njema jalla jalal kwamba maradhi ya corona yatapita hivi kama upepo hayatoko. Nia ya 10 nayo pia ni nzuri, mpendo mtazamaji, ni kwamba ni wakati muwafaka kukaa pamoja na nafsi yako, kurudia mahesabu yako, kutubia yale madhambi ambayo uliyofanya kabla ya corona na kujiweka sawa na kujidhibiti katika akhlaq za Kiislam, bal kuweka uamuzi wa nguvu ya kwamba taendelea na msimamo wa kuwa karibu na Allah hata baada ya corona. Nia nzuri ili. Nia ya 11, mpendo mtazamaji, ni kwamba huu ni wakati vile vile mzuri kabisa wa kuzidisha ibada. Upo nyumbani, kwa nini usisali qiyam? Kwa nini usali salatu duha? Kwa nini usifunge kwa ajili ya Allah? Nasi tupo katika mwezi ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwezi wa Shaaban, alikuwa akifunga sana kwa maneno ya Bi Aisha radhiallahu ta'ala kama ilivyothibiti kwake. Kwa hivyo ni wakati huu wa kuongeza ibada, kujilazimisha baadhi ya ibada ambazo ulikuwa uzifanye kabla hapo. Ukiweka nia hiyo, utakuwa kweli una nia nzuri ya Nia ya mwisho katika klipu yetu ya leo adhimu kabisa, Allah aibarikie, ni nia kwamba mtu ni wakati wa kukaa na familia yako, kuwa karibu nao baada ya kuwa kazi ilikuwa zimekuchukua, umekaa mbali nao, ulikuwa haukusanyiki nao, watoto uchezi nao, nyumba yako labda imeharibika pale, inataka ukarabati pale, inataka kuwekwa sawa, kusafishwa, kukaa na mke wako, kukaa kidogo na watoto, kuachana masimu ya mkononi, kadha kadha kadha. Nia hii vile vile ni nia nzuri kabisa, kusoma vitu ambavyo vinahusu dunia, soma sayansi, soma math, soma hiki, soma kile, jielimishe, rudia yale ambayo ulikuwa umehifadhi kabla hapo, kama ni katika masomo ya dunia au kuhifadhi Qur'ani au kurudia hifadhi yake Qur'ani. Nia ni nyingi, lakini aliyemjanja ni yule ambaye atajua lengo la yeye kukaa nyumbani, wala asiwe mtu ambaye anakataa kuwepo nyumbani, daiman anakataa, anafyonza fyonza, bali uwe ni mwenye kukubali yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuandikia, bali endelea kusubiri faraja, na faraja ipo karibu. Na kama walivyosema Waswahili, subiri au subra yazaa au yaleta faraja. Mwisho kabisa, mpendwa mtazamaji, zipambe nia zako zote hizi kwa utakasaji, ikhlasi kwa ajili ya Allah, na nia hiyo iyo itokayo moyoni. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, an-niyya mahalluha alqalb, nia pahala pake maalum, pahala pake pazuri ni ile ambayo inayotoka moyoni. Zingatia na lifanye kazi, na mimi namuomba Allah subhanahu wa ta'ala akukinge, akulinde, akuhifadhi, akufurahishe duniani kesho akhira, na coronavirus isikupate na ipite duniani kama upepo. Mkono kwa mkono hadi peponi.